Wenye mwili. Tunayo furaha na kukutukuza wewe na kukushukuru wewe Mungu wa mbinguni, kwa kuwa sote tuliolala usiku wa jana sio sote ambao tumeamka asubuhi ya leo. Haijalishi umzima, haijalishi umgonjwa, lakini kulala kwetu na kuamka kwetu ni kwako Mungu. Tunayo asante Jumapili ya leo ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12. Tunayo asante katika majira haya ya kujiweka tayari kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Majira haya ya Majilio ambayo Mungu uliye mtakatifu umetupa wazo kuu kumtengenezea Bwana njia. Mioyo yetu ikakutengenezee njia Bwana, maisha yetu yakakutengenezee njia Bwana, tukawe na ushuhuda mbele zako, kwa sababu Bwana tunakushukuru sana. Tuliokuwa nao mwezi wa 12 tarehe kama leo mwaka jana hatuko nao, lakini sisi uko pamoja nasi. Kinywa changu kanene yanayokupendeza wewe kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma ambayo unatuitia. Mungu uliye mtakatifu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakapata kibali mbele zako Mungu, wewe uliye jemedari wa vita, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ni waruhusu tukae. Salimie wa pembeni yako, mtakie heri ya kumtengenezea Bwana njia na kwa utukufu wa Mungu ambaye umemsababisha kuwepo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu kumtengenezea Bwana njia. Ziko njia za aina nyingi, hata huko tulikopita ziko njia za aina nyingi, lakini tulipo kwenye hekalu lake hapa mahali Mtakatifu Bartholomayo Ubungo, tunapaswa katika majira haya tujiweke tayari kutengeneza njia yake Kristo, kujiweka tayari kumpokea mfalme wa wafalme, kujiweka tayari kumpokea Bwana wa mabwana. Injili ile ambayo imetoka kuimbwa kwetu ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, ukianza na aya ile ya 19 ambayo inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Utupe majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, jinyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni maneno ambayo anayasema mwinjilisti Yohana. Ni maneno ambayo yana tutafakarisha katika majira haya tuliyokuwa nayo toka tulipoianza tarehe 1 ya mwezi huu wa 12 Na wiki hii wazo letu ni kutengeneza njia. Tunatengeneza njia kwa aina gani? Tunatengeneza njia ili tufanye nini? Na tunatengeneza njia kwa kusudi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mioyoni mwetu ni lazima tuwe na mawazo katika majira haya na nyakati hizi tulizokuwa nazo. Inatupasa mioyo yetu na nafsi zetu tujiulize, tunaitengenezaje hii njia ambayo kanisa linatupa. Lakini huu ni mwisho wa mwaka. Mara nyingi watu wanatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na hususani wale wenzetu wa Moshi na Arusha kule, wao ni desturi kila kufika majira haya kukimbia kwao. Lakini kanisa linatuelekeza maandalizi ambayo tunayafanya, kila mmoja kwa familia yake. Ninaamini analo jambo mpaka sasa ameanza kuliandaa, na haliandai kwa sababu tu ni Christmas. Anaandaa kwa sababu anazo sababu ya kuona kipindi hichi anaandaa maandalizi hayo ya kumpokea Kristo yeye na familia yake, ili anapozaliwa azaliwe pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako maandalizi mengi ambayo tunayafanya, na kipindi hichi ndio kipindi ambacho watoto wamefunga shule, lakini ndio kipindi ambacho watoto wanatazamia wazazi watawanunulia nguo za sikukuu ili waweze kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi ndio wazazi wanasema mifuko ndio inatoboka kweli kweli, kwa sababu mtoto hajui mzazi umepata ama umekosa. Anachokitazama yeye ni kupendeza na kula na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika majira haya pia nasi kama kanisa, furaha yetu ni kuona kanisa la Mungu likifurahi, likipendeza, na hata watumishi wake wakiishi wakifurahia kwamba Yesu, tunao watu ambao wanatutunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umeona kanisa limeanza kufanya maandalizi ili nalo lifurahi kwamba haya majira ni ya maandalizi ya kumtengenezea Bwana njia. Sasa sijui kama Ukristo wetu na imani yetu ya kwamba majira haya na nyakati hizi ni kweli tunatakiwa tutengeneze njia, lakini njia ni ya aina gani ambayo tunaitengeneza? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wako ambao watakatifu waishio duniani, watakatifu sana, wanafanya maandalizi yaliyo mazuri, lakini wako ambao wanataka kufurahi na kufurahi zaidi. Na siku ya tarehe 26 tunapomwadhimisha shahidi wa kwanza wa kanisa Stefano, wengine naweza kukuta wasije kwa sababu walifurahi wakafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio jamani? Wako tarehe 26 tunaadhimisha shahidi wa kwanza wa kanisa Stefano, lakini kuna watu ambao tunapoendelea kutengeneza njia ya Bwana, kuna watu ambao watatengeneza njia na njia itazidi kuwa njia zaidi. Alafu tarehe 26 tuko nao kwenye kuadhimisha siku ile ya kufa shahidi kwa Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini majira haya tuliyokuwa nayo sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo, inapaswa tuendelee kutafakari maisha yetu, tuendelee kutafakari. Na jambo kubwa sana ambalo ninatamani kila mmoja awe nalo, na akifikia tarehe 25 ya mwezi huu wa 12, unaweza ukaiona iko karibu sana, lakini iko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kesho yetu kuifikia ni rehema za kwake Mungu, kama ilivyo leo kuikuta ni rehema za kwake Mungu. Kwa hiyo unapojiandaa, Kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, jambo la msingi ufanye maandalizi ya kusema sala kila wakati, ya kumuomba Mungu kila wakati, kwa sababu kuna watu ambao tulikuwa nao mwaka jana, leo kwenye Krismasi tunayoendea hawako. Hata leo pia tarehe 15 kuna watu tulikuwa nao mwaka jana, leo hawako. Kwa hiyo tunapotengeneza njia kwa ajili ya kupokea Kristo ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa letu, ni lazima maandalizi yetu yamtazame zaidi Mungu kuliko kutazama maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 aya ile ya 20, maandiko yanasema, Matendo ya Mitume 13:20 inasema, baada ya hayo akawapa waamuzi hata zamani za nabii Samueli. Hatimaye wakaomba kupewa ufalme, Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu kabila wa Benjamini. Kwa hiyo hawa nao waliomba wapewe mtu, hawa nao walipewa Samueli, na hakuna mtu ambaye hayajui maisha ya Samueli yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Injili ambayo pia tumeisoma, Injili ile ya Yohana sura ile ya 6 aya ile ya 14, sura ya 6 aya ya 14 inasema, wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana bado anathibitisha ya kwamba yeye ambaye aliyekuja ndiyo Kristo, ndiyo nabii yule ambaye alitabiriwa, ndiyo nabii yule ambaye kama kanisa leo tunakusudia kumuona, tunakusudia kumpokea kwa furaha, mioyo yetu ikibubujika shangwe iliyo kuu. Na ndio maana katika kitabu kile cha nabii Isaya ambaye tumesomewa, anasema, watulizeni watu wangu moyo, watulizeni, waambieni habari zangu. Haya yote anayasema nabii Isaya ili sisi kama kanisa, ili sisi kama watumishi wa Mungu, ili sisi kama tulioitwa kwa ajili yake tuweze kuona ya kwamba hawa ambao Mungu ametupa wanapata nafasi ya kuinua kanisa la Mungu, wanapata nafasi ya kuishi kanisa la Mungu, wanapata nafasi ya kutunza wale ambao Mungu amewapa, ili Roho Mtakatifu yeye ambaye anajua maisha yetu, ambaye anajua njia zetu, ambaye ni tumaini letu, watu wapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nabii Isaya yeye ni katika maandiko yale ya Agano la Kale, lakini yeye alikuwa anajua kwamba kuna mtu atakuja, kuna mtu atakuwa ni kiongozi wa kanisa, kuna mtu atakuwa ni muhimili wa kwetu. Na ndio maana leo jina ambalo linatawala mahali pote ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo haki ya kujivunia, tunayo haki ya kufanya maandalizi, tunayo haki ya kufurahi kila inapoitwa leo, kwa sababu yuko ambaye ametutengenezea njia, na sisi njia hiyo tunataka tuiishi. Hakuna ambaye asiyejua ni zaidi ya Yesu Kristo. Hata ukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 na aya ile ya 3, utakutana na maandiko hayo pia yanazungumza habari za mtu huyo huyo mmoja. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 na aya ile ya 3 inasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha nabii Isaya aliandika, lakini naye mwinjilisti Mathayo anarudia yale yale ambayo nabii Isaya aliandika wakati huo. Nasi kama kanisa wakati huu bado tunaendelea kuwaambia waamini wetu ya kwamba tutengeneze maisha yetu, tutengeneze njia zetu, tutengeneze familia zetu, lakini tulitengeneze kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu ndio Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaitwa Mkristo, hauitwi Mkristo kwa bahati mbaya. Hauitwi Mkristo kwa bahati mbaya. Unaitwa Mkristo kwa sababu yuko Yesu Kristo ndani yako. Unaitwa Mkristo kwa sababu yuko mfalme ndani yako. Unaitwa Mkristo kwa sababu yuko jemedari wa vita ndani yako. Unaitwa Mkristo kwa sababu yeye ndiyo aliyeweza kushinda mauti peke yake ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kufanya haya maandalizi ya kumtengenezea Kristo njia, ya kutengeneza maisha yetu, ya kutengeneza familia yetu, tusisahau ya kwamba inapaswa kujiweka mikononi mwa Mungu, kujiombea kila wakati, kuombea familia zetu, kuombea maisha yetu, ili yale mengine ambayo yote tunakusudia kuyafanya yafanyike kwa utakatifu. Hata anapokuja, tunapomsherekea, tunapofurahia miaka zaidi ya 2000 katika kuzaliwa kwake, kusudio la Mungu mioyo yetu ifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusifanye maandalizi tu nyumbani yaliyo makubwa tukalisahau na kanisa la Mungu, tukasahau na watumishi wa Mungu. Tukumbuke hawa tuliokuwa nao wanapaswa, sisi kama waamini ndio tunaweza kuwalea na kutengeneza njia ili wao waone Yesu. Hawa ambao tuko nao ndio watengenezea njia na kanisa la Mungu. Hata anaposimama kwa ujasiri na kusema maneno ya Mungu, anajua wako watu nyuma yake. Bwana Yesu. Safari ya Musa ya wana wa Israeli ilikuwa sio ndogo, ilikuwa sio shughuli ndogo. Musa alikuwa akiwatengenezea njia wana wa Israeli katika kuwavusha katika mji ule uliojaa maziwa na asali, akiwatoa katika ule mji wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyejua habari za Musa. Makanisani, Musa wetu tuliokuwa nao ni watumishi wenu. Musa wetu tuliokuwa nao ni hawa ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kutuongoza. Tunapotengeneza njia kwa ajili ya kumpokea Kristo, tuhakikishe kwamba na hawa watumishi na hawa watendakazi katika shamba la Bwana wanaendelea kukua, wanaendelea kuona ya kwamba wako watu ambao wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, wanayo imani ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti aliwaita kwa kusudio la kulichunga kundi la Mungu, aliwaita kwa kusudio kwa kulijenga kundi la Mungu, aliwaita kwa kusudio la kuona watu wa Mungu wanaacha mambo mengine, lakini wanaliishi kanisa lao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninayo imani kabisa mbele za Mungu ya kwamba kanisa la sasa linakuwa na kanisa la sasa linaongezeka kwa sababu tunao mhimili, tunao wafanyakazi katika shamba la Bwana, tunao wahudumu ambao wana imani iliyothabiti mbele za Mungu, ambao wanalichunga kundi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomalizia katika maneno ambayo yale aliyasema Yohana Mtakatifu, tunapomalizia kuanzia aya ile ya 25, akasema, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza kidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alipokuwa akibatiza, katikati yake alijua ya kwamba yuko jemedari wa vita, yuko mfalme wa wafalme, yuko Bwana wa mabwana, ambaye alisema mimi siwezi kufungua gidamu ya viatu vyake, kwa sababu alijua uwezo wa Yesu ulikuwa ni mkubwa sana. Ndugu zangu wa Kristo, tunapoelekea kufurahi pamoja tarehe 25, tunapotengeneza njia, tulikumbuke kanisa la Mungu, tukumbuke maisha yetu, lakini tukumbuke na maisha ya kuwasaidia wengine, kwa sababu sisi tunapotengeneza njia katika maisha yetu, huenda kama tumepewa kila kitu, lakini kuna watu ambao wana uhitaji katikati yetu. Huenda kawa sisi tulipolala kuna wenzetu ambao hawajalala. Wakati sisi tunaendelea kula, kuna wenzetu ambao hawawezi kula. Katikati yenu kuna matangazo yalipita ya kwamba kuna matendo ya huruma.
Na dini iliyo bora tunaambiwa ni kwenda kuwaona yatima, kuwasaidia wajane pamoja na wafungwa na kuwasaidia wagonjwa. Tunapomtengenezea Bwana njia, atupe moyo wa upole, atupe moyo wa shukrani, atupe moyo wa kuona wengine ya kwamba nao tunapotengeneza njia kwa ajili yao, jina la Bwana linatukuzwa na maisha ya kanisa yanakwenda. Mungu